Muda wako ni wa maana sana kuchagua kuwa pamoja na mimi katika Habari Clouds, na tochi ya kwangu inaendelea kumulika sasa katika uchumi zoni, ambapo baadhi ya wachuzi na wavuvi wa samaki katika kata ya Msanga Mkuu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, wenyewe wamesema kwamba ujenzi wa soko la kuuzia samaki hapo litaongezea zaidi thamani ya biashara ya kwao. Taarifa ya Komen Mohamed inasomwa kwako na Asia Matona.
Moja ya shughuli kubwa zinazowapatia kipato wananchi wa kata ya Msanga Mkuu ni shughuli ya uvuvi, na hii ni kutokana na kuzungukwa na fukwe za bahari ya Hindi. Kilio cha wavuvi hao kwa muda mrefu ni kutokuwa na thamani kubwa kwa samaki na kuwafanya wauze kwa bei ya chini, jambo ambalo wanadai ni kutokana na kutokuwa na eneo maalum la kufanyia biashara hiyo.
Yaani kama hivi na kwa samaki hili inalazimika nimuuze kwa bei ya hasara, kwa sababu sehemu ya kuhifadhia hapa inakuwa hakuna, vitendea kazi vile hakuna. Waja hata kama wewe mtangazaji nakuuzia kwa bei rahisi ili nadi wanitoke. Sasa hapo waili hapa naona kama changamoto yani zile ndogo ndogo zile zitapungua.
Lakini sasa tuna uwezo wa kutosha samaki wetu tunaovua ni wadogo, alafu kidogo tu. Sasa tupewe maendeleo wananchi tulio maskini sisi, kwa kukopeshwa, kwa nini? Kwa elimu, ili tupate samaki wakubwa.
Mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa soko hilo Hamza Musa anaeleza hatua walizofikia pamoja na matarajio ya kukamilika kwa soko hilo.
Na mambo yaliyobakia ni madogo tu. Kwa mfano, ndani ya wiki hii serikali imetuahidi tutatuletea hela ili tuchimbe shimo la choo. Kwa hiyo tukishimba shimo la choo hapo tujue tupige pige lipu. Tumaliza kupiga lipu, Mwenyezi Mungu inshallah kwenye mwezi wa 6 au wa 5 mwishoni tutaweza tukafungua soko letu kwanza kazi.
Uongozi wa kata Msanga Mkuu ukaeleza faida za kiuchumi ambazo wanatarajia kuzipata baada ya kukamilika ujenzi huo.
Wageni watakao kuwa wanakuja kununua samaki watanufaika vile vile. Uchumi wao utaongezeka kwa sababu wachuuzi kutoka mbali watajua kwamba tukienda Msanga Mkuu sasa hivi sokoni tutakuta samaki. Kwa hiyo kipato kitaongezeka pale.
Mpaka sasa zaidi ya shilingi milioni 60 zimetumika katika ujenzi wa soko hilo.
Hapo ndiyo mwisho wa habari za uchumi au uchumi zoni, na hiyo taarifa ilikuwa ni ya Juma Mohamed. Nilikuwa nimekuahidi mwanzo nikasema kwamba nitasoma maoni ya kwako kuhusiana na mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio umeshapiga hodi hivyo. Kwa hiyo na mimi nikasema kwamba lazima tu niweze kusema ambaye amechangia na kusema kwa habari ya chakula na hivyo. Na wa kwanza unaitwa Emmanuel Robert wa Tanga, unasema huku kwetu sisi bei hivyo vyakula ipo juu kama masikio ya twiga. Do. Ninja Karateka wa Mbeya anasema wengine washapandisha mchele 1800 hadi 2000. Sasa na 2000 umefika hadi 2200. Hebu tupazieni sauti. Na sukari pia bado iko shilingi 3200 hadi 3500. Fahid hapa wa Zanzibar anasema huku kwetu bado hazijapanda, tuombe Mungu. Basi sawa jamani, tusikie hizo kwamba tusipandishe bei ya vyakula vyote ili mwezi uweze kupita vizuri zaidi. Jacob Mbuya yuko tayari kabisa kwa ajili ya kukupeleka viwanjani. Jacob, nini hasa leo ambapo tutakisikia vizuri zaidi kwenye viwanja vya kwetu hapa?
Kama nilivyokuahidi, leo nitakupa exclusive story kuhusiana na mshambuliaji wa Yanga David Molinga. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa. Kama unavyomfahamu David Molinga sio mwongeaji, lakini atasikika hapa kwa mara ya kwanza Clouds TV Viwanjani. Karibu.
Asante sana.